Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Thumma amma ba'du. Karibu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki Zawadi kwa Mgonjwa. Ni majlisi nyingine tunaendelea kukumbushana mambo mbalimbali yanayohusiana na mgonjwa, yanayohusiana na maradhi, namna gani anaweza kuvumilia na kusubiri. Tunazungumzia kipengele cha sababu ambazo zitakuwa ni msaada kwa mgonjwa kuweza kuvumilia. Tumetaja katika majlisi iliyopita takriban sababu 6, na leo tunakwenda kuanza na sababu ya saba. Sababu ya saba itakayopelekea uweze kujipamba na subra wakati wa maradhi, an tatadhakara anna al-ibtilaa bil-maradhi wa ghairihi alamatun ala mahabbati llahi lilabd. Kumbuka daima kwamba kutahiniwa kwa maradhi na mitihani mingine ni katika alama zinazoonyesha mapenzi ya Allah kwa mja wake. Wewe ni mu'min, Muislamu wewe, na Allah ameahidi atatupitisha katika mitihani mbalimbali, mambo ambayo nafsi zetu hazipendi, mambo ambayo nafsi zetu zinachukia. Kwa hiyo muumini unapopitishwa katika masaibu ni alama na ni ishara juu ya upendo wa Allah juu yako. Si yangu haya, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi sahihi aliyopokea Imam Tirmidhi wa Ibn Majah wa hasanahu at-Tirmidhi wal Albani fi sahihi Sunan at-Tirmidhi min hadithi Anas radhiyallahu anhu qala, amesema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, inna 'idhama aljazai ma'a 'idhami albala, hakika ukubwa wa malipo inategemea na ukubwa wa mtihani. Wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, na Allah anapowapenda watu anawatahini. Faman radhiya falahu ridha wa man sakhita falahu sukht, atakayeridhia juu ya mtihani aliyopewa Allah naye atamridhia, atakayechukia Allah atamchukia. Ashahid min alhadith, wa inna Allaha idha ahabba qauma ibtalahum, na Allah anapowapenda watu anawapa mtihani. Na katika wanaopendwa na Allah azza wa jalla ni waumini. Na hadithi inaeleza ukiridhia mtihani uliopewa Allah naye atakuridhia. Faman radhiya, yani faman radhiya bima ibtalahu Allahu bihi falahu ridha, falahu ridha min Allah ta'ala wa jazili thawab. Kwa hiyo unataka upendwe na Allah azza wa jalla, na unachokitafuta ni kupendwa na Allah azza wa jalla. Mtume kaahidi kwamba katika viashiria vya kupendwa na Allah azza wa jalla ni kutahiniwa, na hili lazima lieleweke kwa usahihi wake. Wengi huona maisha mepesi, maisha ya neema, maisha ya raha ndio ishara ya kupendwa. Abadan, bali huenda wasiopendwa na Allah azza wa jalla wamekunjuliwa zaidi katika hii dunia kuliko wale wapendwao, kwa mujibu wa ile dhahiri tunayoiona. Sisi tunaamini wacha Mungu wanapendwa na Allah, watu wa kheri wanapendwa na Allah, lakini inawezekana ukawakuta na hali ngumu, mitihani, maradhi, tabu, matatizo. Walusat almujrimun yataqallabuna fi ni'am, lakini wale waovu wananeemeka tu. Kwa hiyo litambue hili kwamba katika alama za kupendwa na Allah ni kutahiniwa, wala sio kukunjuliwa katika hii dunia. Hii dunia haina thamani mbele ya Allah. Hii dunia si lolote, si chochote. Anaweza akapewa mwema, anaweza akapewa muovu. Lakini wewe unapojizatiti katika imani yako, tambua kwamba utapitia vipindi vya masaibu.
Fa alaika bisabr. Na kama ni mu'min wa kweli kweli, hii ni ishara kwamba Allah anakupenda, ndio maana anakutia katika mitihani ili uyapate yale tuliyoyaona katika faida za kuumwa na hikma za kuumwa na matunda yanayopatikana kwenye maradhi. Al-amru thamin, jambo la tisa litakalokusaidia kujipamba na subra, an ta'lama bi anna aljazaa la yufiduk, kutambua kwamba ile taharuki na tahamaki na presha na wasiwasi na kuogopa haukunufaishi chochote. Zaidi ya hapo kutakuongezea tu maumivu, kutakuongezea tu msiba, kutakupotezea tu malipo. Hadithi tumesoma muda si mrefu, faman radhiya falahu ridha wa man sakhita falahu sukht, atakayeridhia Allah atamridhia, atakayechukia Allah atamchukia. Kwa hiyo kule kulalamika, kutoridhika, kuna kunyima ujira, kuna kuongezea matatizo, kuna kuongezea uchungu. Kwa hiyo hakuna faida na wewe zaidi ya khasara. Ndio maana Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu katika maneno yaliyosikika kutoka kwake aliwahi kusema, innaka in sabarta jarat alayka almaqadir wa anta majur wa in jaza'ta jarat alayka almaqadir wa anta ma'zur. Yametajwa haya maneno kwenye kitabu Minhajul Abidin cha Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Innaka in sabarta jarat alayka almaqadiru wa anta ma'jur, kwa mtihani wowote utakaopewa ukiwa utavumilia, qadari ya Allah inafanya kazi kwako ukiwa unaendelea kulipwa khairi. Allah anakutahini, vumilia, ni qadari ya Allah, wa anta majurun ala dhalik. Qala wa in jaza'ta jarat alayka almaqadiru wa anta ma'zur, lakini ukiwa utasibiwa na jaza, taharuki, tahamaki, kutokuridhia qadari ya Allah, qadari inaendelea kufanya kazi ile hali unapata madhambi. Fa ayyul amrayni khairun lak, katika haya mawili unahisi ni lipi lina khair na wewe? Usiridhie qadari ya Allah upate madhambi, maana kutokuridhia hakubadilishi qadari, qadari iko pale pale. Au uridhie qadari ya Allah ili uendelee kupita katika hiyo qadari ukiwa unaendelea kupata thawabu. La shaka la kusubiri na kupata thawabu ndilo ambalo kila mmoja wetu analitaka. Baadhi ya watu wa hikma walisema maneno yao ya hikma yanaonyesha kwamba ukilalamika lalamika kwenye matatizo, lawama haziondoi matatizo, zinakuongezea matatizo. Ukisubiri ndiyo katika faraja za kupunguzia uzito wa matatizo. Wanasema almusibatu lisabiri wahidatun waliljazi'i ithnatan, msiba kwa yule mwenye subra unakuwa ni msiba mmoja, lakini kwa yule ambaye hana subra ni misiba miwili. Sababu kama yale machungu tayari anayapitia na kila anapoyahadithia ndio anakwenda kutonesha nini? Kutonesha kidonda na kuumiza kidonda. Kwa jambo la nane, tambua kwamba ile presha yako, fadhaa yako haikupi faida yoyote. Kuwa tu mpole, vumilia, ridhia kadari ya Allah ili uendelee kulipwa na Allah azza wa jalla. Al-amru tasi, jambo la tisa litakalokusaidia kuwa na subra, tadhakuru al-maut wa sur'atu al-intiqal min hadhihi ad-dar, ni kuyakumbuka mauti na uharaka wa mwanadamu kuondoka katika makazi haya. Yakumbuke mauti hata ukiwa katika hali ya maradhi, sio kwa ajili ya kukatisha tamaa, kwa sababu mauti yanapokumbukwa kwenye dhiki inakuwa ni sababu ya faraja, na yanapokumbukwa kwenye kujiachia achia inakuwa ni sababu ya kujichunga. Yani mwenye matatizo anapoyakumbuka mauti kwake inakuwa ni faraja, eh? Kwamba hii dunia anapata tabu, lakini siko siku nitaondoka, anamfariji. Na yule ambaye anajimwaga mwaga, la yahtamu wala yubali halal au haramun ata, kwamba je atafanya halali au haramu, anapoyakumbuka mauti yeye anamfunga breki kidogo, eh? Wenyewe anasema anamfunga speed governor. Kwa hiyo hata wewe ambaye umetahiniwa kwa maradhi, kumbuka kwamba hii dunia utapita, jiandae kwa hilo linalokuja huko.
Na ukiyakumbuka mauti, yani itakufanya uone haya masaibu ni vitu vidogo. Masaibu ya dunia hayakuumwa na mfano wake ni vitu vidogo. Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu anapokea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, amesema sallallahu alayhi wasallam, akthiru min dhikri hadhimi ladhat, bidhal hadhim ay qati'. Akthiru min dhikri hadhimi ladhat, kithirisheni kukikumbuka kitu kinachokata ladha za dunia, bimaana maut. Fama dhakarahu abdun qattun wa huwa fi dhiqin illa wasa'ahu alayhi, wala dhakarahu wa huwa fi sa'atin illa dayaqaha alayhi. Hadithi amepokea Ibn Hibban, al-Imam at-Tabarani fi al-Mu'jam al-Awsat, na al-Imam al-Haythami kwenye Majma' az-Zawaid amesema isnaduhu hasan, wa hasanahu al-Albani fi sahihi al-Jami' wa lahu shahid min hadithi Anas inda al-Bazzar, wa hasana sanadahu al-Mundhiri wal-Haythami wa ghayruhum. Kwa hiyo ni hadithi ambayo ina nguvu. Anasema Mtume alayhi salatu wasallam, kithirisheni kuyakumbuka mauti. Fama dhakarahu abdun qattun wa huwa fi dhiqin illa wasa'ahu alayhi, mja hajawahi kuyakumbuka mauti akiwa kwenye dhiki, isipokuwa kukumbuka mauti kutamtia kwenye wasaa, aone kwamba hili ni dogo, wala si wala kunihuzunisha hivi. Wala dhakarahu wa huwa fi sa'atin illa dayaqaha alayhi, na mja hata yakumbuka mauti akiwa kwenye kujimwaga mwaga, isipokuwa mauti atamfanya ajibani, abaki katika ile njia ya halali. Tadhakuru lmaut. Maana ya haya maneno ni kwamba mja anapoyakumbuka mauti akiwa katika hali ya maradhi au hali nyingine yoyote ya tabu, kuyakumbuka mauti kunamfanya ayaone haya maradhi kwamba ni jambo dogo, sababu anajua iko siku nitaondoka, na nikivumilia nitakwenda kupata thawabu za hii mitihani niliyotahiniwa duniani, nitakwenda kupata thawabu zake siku ya Kiyama. Lakini kama mtu atakumbuka mauti yule ambaye yuko katika hali ya buhbuha, wasaa wa maisha, hali ambayo labda inaweza ikamtelezesha ikamuingiza katika haramu, anapokuwa katika hali hiyo akayakumbuka mauti, inakuwa ni sababu ya kumrudisha katika mstari wa sawa, maana anajua ipo siku nitaondoka na nitakwenda kuhesabiwa kwa Allah azza wa jalla juu ya kila kitu. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala anasema, idha kunta min ad-dunya fima yasuuka fadhkuri al-mauta fa innahu yusahhil alayka. Idha kunta fi dunya fima yasuuka, katika hii dunia ukisibiwa na mambo yanayokukera, fadhkuri al-mauta, dawa kubwa wewe yakumbuke mauti, fa innahu yusahilu alayka, yatakufanyia wepesi katika haya ambayo unayaona kuwa ni nini, ni mazito. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapopitia hata changamoto za kimaisha, masahaba wanamuonea huruma, yeye anawakumbusha mauti kwamba jamani, tutaondoka tu hapa kwenye mapito tu. Si mnakumbuka Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu aliwahi kumuona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amelala juu ya jamvi mpaka huu bavu wake huu shavu nini, kuna zile alama alama za jamvi au mkeka. Akatokwa na chozi, ya Rasulullah, unalala juu ya jamvi? Kina Kisra na Kaisar watawala wa Kiajemi kule hawana imani, wanalala kwenye magodoro ya hariri, yani magodoro laini, na wewe ni mtume wa Allah, uko kwenye haki. Mtume akamwambia Umar, mali wali dunia Umar, bana mimi na dunia wapi na wapi, mimi kama mgeni tu, msafiri, mpita njia katika hii dunia. Ameona kijimti kina kivuli, akaona ajipunzishe apate nguvu aendelee na safari yake. Kwa hiyo akamkumbusha Umar ibn al-Khattab kwamba hii dunia tunapita, wewe wala usisikitike. Na wengi wanaingia katika dhiki, tabu, msongo wa mawazo kwa kuacha kuukumbuka uhalisia. Yani jamani, nani kaumwa presha kwa sababu ya kuikumbuka akhira? Nani? Yani kapata msongo wa mawazo kwa sababu anaiwaza sana akhira. Sijui kaumwa na sukari kwa sababu anawaza akhira. Yani kama watu wanaumwa kwa ajili ya kuwaza, yanayowawazisha ni mambo ya dunia. Anawaza watoto, anawaza maisha, anawaza pesa, anawaza kazi, sijui anawaza hivi, mpaka mambo mengine yanabadilika, afya inakuwa inazorota. Lakini nani leo kasibiwa eti huyu ana maradhi ya moyo kwa sababu aliwaza sana akhira, siku ya kiyama itakuwaje?
Mlishawahi kumsikia huyo katika zama zetu hizi? Kwa hiyo unapoiwaza akhira zaidi inakuondolea yale machungu ya hii dunia, kwamba hapa dunia ni mapito tu, iwe itakavyokuwa haya duniani yanaisha jamani, lakini hayo ya akhira, kuna watu wataingia motoni milele, hamna kutoka. Kuna tabu zaidi ya hiyo. Kwa hiyo ukiyafikiria yale maisha ya baadaye ni kama vile inakulainisha moyo wako, unaona la hapa duniani hili si lolote, si chochote, linamulika. Ndio maana Imamu Al-Mawardi rahimahullahu ta'ala, kama ilivyotajwa kwenye kitabu Adabuddin au Adabu Dunya Waddin, anasema rahimahullahu ta'ala katika kutaja sababu ambazo zitaufanya msiba uonekane kuwa mwepesi, anasema faminha, miongoni mwa hizo sababu ukizizingatia zitawepesisha msiba uliokusibu, istisharu nafsi bima ta'lamuhu min nuzuli lfanai wa taqaddi almasari wa anna laha ajalan munsarima wa madadan munqadiya idh laysa fi dunya halun tadum wala limakhluqin fiha baqa. Katika yale yatakayokusaidia kuona msiba uliokusibu kuwa mwepesi ni nafsi yako kuwa na hisia na kutambua kwamba hii dunia inaondoka, hii pirika pirika hizi zitaisha, na nafsi zetu hizi zina ukomo, zina umri maalum, na katika hii dunia hakuna hali inayodumu wala hakuna kiumbe aliyeandikiwa kubaki milele. Hiya al-umuru kama shahadtuha duwalun man sarrahu zamanun sa'athu azmanu. Mambo ya duniani kama unavyoona haya ni hivi na hivi, mabadiliko. Man sarrahu zamanun sa'athu azman, atakayeishi kipindi cha furaha atapitia vipindi vingine vingi tu vya huzuni. Hakadha dunya wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas, yawmun laka wa yawmun alayka. Kuna siku ni yako na kuna siku juu yako, kuna siku ni tamu na kuna siku ni chungu. Kwa hiyo hakadha dunia, hivi ndivyo dunia ilivyo. Na hii dunia inakwenda kumalizika, inakwenda kuisha, hakuna atakayebaki milele jamani katika hii dunia. Wazima watakufa, wagonjwa watakufa, wakubwa watakufa, wadogo watakufa, wakike watakufa, wakiume watakufa, wakazi watakufa, wasafiri watakufa. Khalas. Sasa kwa nini uwaze sana unaposibiwa na maradhi, itakuwaje, mimi nina nini, mbona hivi, mbona vile? Hebu yakumbuke mauti, itakuwa ni sababu pia ya kukupunguzia huo uzito ambao umeubeba. Jambo la tisa, min alasbabi almu'inati ala sabri inda alibtila, miongoni mwa sababu zitakazokusaidia kuwa na subra wakati wa mtihani, an ta'lama bi anna ad-dunya daru ibtila'in wa imtihan, ni kutambua kwamba dunia ni sehemu ya kutahiniwa. Dunia hii ni sehemu ya mitihani mbalimbali, sehemu ya tabu, shida, matatizo. Ndivyo ilivyo dunia. Pamoja na kuwa hii dunia mbele ya Allah si lolote, si chochote, lakini iko hivyo wenyewe. Allah anatueleza uhalisia huu, anasema laqad khalaqna al-insana fi kabad, hakika tumemuumba mwanadamu katika shida, katika ugumu. Al-Imam Said ibn Abi al-Hasan rahimahullahu ta'ala anasema katika kuifasiri aya hii, yukabidu masaib ad-dunya, anapambana mwanadamu na masaibu ya dunia, wa shadaid al-akhirah, na mazito ya siku ya Kiyama. Laqad khalaqna al-insana fi kabad, katika hii dunia kuna heka heka nyingi, matatizo mingi, shida nyingi, tabu nyingi, nenda rudi nyingi. Ndivyo alivyoumbwa huyu mwanadamu. I'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama. Hii ndio dunia, si lolote si chochote. Ni mfano wa mmea uliopandwa ukachipua ukakua ukastawi, mara ukabadilika ukawa njano, si lolote si chochote. Kwa hiyo dunia iko hivyo, si ya kudumu. Kwa hiyo ukiwa na yakini kwamba hii dunia ni hakiri, ni dhalili kwa muumba wake ambaye ni Allah, na hii dunia ni sehemu ya kupitia masaibu, matatizo, mambo ya kukuharibia raha zako, hili litakupelekea uwe na subra.
Na uifanye nafsi yako kuwa madhubuti pale panapotokea masaibu na matatizo mbalimbali. Huwa dahru la yubqi ala aidhin bihi faman shaa aishan yastabir linawaibihi faman lam yusab fi nafsihi famusabuhu bifaqdi amanihi wa faqdi habaibihi. Hii ndio dunia kama alivyosema Abu Jaafar ibn Khatima rahimahullahu ta'ala, huwa dahru la yubqi ala aidhin bihi. Hii dunia jamani haimbakishi yule anayeng'ang'ania. Faman shaa aishan yastabir linawaibi, anayetaka maisha katika hii dunia asubiri juu ya matatizo. Faman lam yusab fi nafsihi famusabuhu, yule ambaye hatasibiwa na nafsi yake patakapomsibu bifaqdi amanihi wa faqdi habaibihi, na ni kukosa yale matamanio yake, matarajio yake, na kuwakosa wale awapendao. Yani usipotahiniwa wewe dunia ilivyo, utatahiniwa kwa wale uwapendao, kama alivyosema Ali ibn Muhammad ad-Dabbagh, anasema in tala umruka fuji'ta bi ahbabik wa in qasura fuji'ta bi nafsik. Kama umri wako Allah atakupa umri mrefu, utatahiniwa kwa kuwakosa wapendao, lakini kama utakuwa na umri mfupi, utatahiniwa kwa kujikosa wewe mwenyewe katika hii dunia, utaondoka. Kwa hiyo maisha ya dunia yako hivyo. Dunia ni sehemu ya mitihani, sehemu ya matatizo, lakini kadhalika dunia hii yenyewe si lolote, si chochote. Sasa ulitaka haya matatizo yaende kwa nani kama sio mimi na wewe, ambayo ndiyo sehemu katika hao wanadamu, ni sehemu katika wakazi wa hii dunia ambayo imejaa matatizo, imejaa mitihani, alafu yenyewe si lolote, si chochote mbele ya Allah azza wa jalla. Almar'u baina masaibin la tanqadhi hatta yuwara jismuhu fi ramsihi famuajjalun yalqa arrada fi ahlihi wa muajjalun yalqa arrada fi nafsihi. Shairi mwingine anasema, yani mtu yuko katika masaibu ambayo hayakatiki mpaka azikwe. Yuko yule ambaye anaongezewa umri, anaona masaibu yanawafikia wengine, na yuko yule ambaye umri wake ni mfupi, Allah anamchukua yeye mwenyewe. Kwa hiyo dunia hii kama alivyosema Abul Hasan, tubiat ala kadharin wa anta turiduha safwan min al-aqdhari wal aqdari. Hii dunia imeumbwa katika tabia ya kuwa na matatizo, na wewe unaitaka iwe ni dunia nyepesi, haina tabu wala matatizo. Wa mukallifu al-ayami dhidda tibaiha mutatalibun fil ma'i jadhwata nari. Na unataka kuzipeleka siku tofauti na utaratibu wake, kama vile unataka yani utoe kaa la moto kwenye maji, haiwezekani. Wa idha rajauta almustahila fa innama tabni arraja ala shafirin hari. Kwa hiyo unapotaka kitu ambacho ni kigumu kutokea, wewe unajenga matarajio kwenye ukingo ambao unaweza ukaporomoka muda wote. Dunia hii haina dhamana. Masaibu ni sehemu katika hii dunia, lakini dunia yenyewe ni hakiri, ni dhalili mbele ya Allah azza wa jalla. Hili ni jambo la kumi, ukilikumbuka na ukilitambua kwamba dunia si lolote si chochote, na masaibu na mitihani ni sehemu katika maisha ya mwanadamu, hii itakufanya ujipambe na subra pale unaposibiwa na maradhi na matatizo mengine mbalimbali. Leo tuishie hapa insha Allah taala. Majlisi ijayo tutaendelea kutaja orodha ya sababu zitakazokusaidia juu ya subra. Hakika sababu ni nyingi na msichoke kufuatilia, na nazitaja kwa umuhimu wake. Naamini kila mmoja kuna sehemu ataguswa, neno litamuingia, itakuwa ni sababu ya kuwa na subra pale anapokuwa na maradhi au mtihani mwingine wowote. Tunamwomba Allah azza wa jalla atupambe na pambo la subra, atujalie miongoni mwa watu wa subra, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.